Zetu kwa siku hii ya Jumatatu, ambapo Carl Flash Tundo ndiye mshindi mpya wa mashindano ya magari ya Equator ambayo yamekamilika huko Naivasha hapo jana. Ukiwa ushindi wake wa kwanza wa mashindano hayo, Tundo sasa anapania kuwativulia kivumbi wapinzani wake katika mashindano ya magari ya dunia yatakayofanyika mwaka huu kuanzia mwezi ule wa Juni. Hassan Juma alikuwa hupo na hii hapa taarifa yake kuhusiana na matukio yalivyokuwa katika mashindano hayo.
Wengi walimpigia upatu kushamiri tangia hapo jana, swa baada ya baadhi ya washiriki wapinzani kukumbwa na itilafu za kimitambo. Kivumbi kilikuwa kati ya Carl Flash Tundo akiwa na dereva msaidizi Tim Jessop na chipukizi Tajvir Rai, haswa baada ya wawili hao kuonyesha azimio lao hapo jana. Tundo aliyetoa maeneo 6 hapo jana, leo alitawala maeneo matatu, huku Onkarai alionyesha kila dalili za kumtoa tonge mdomoni, haswa baada ya mwanzo mzuri akitoa ushindi maeneo mawili. Katika siku ya mwisho madereva walikuwa wanapitia mtihani wa maeneo ya Malewa, Loldia na Kedong, huku wakifanya mizunguko kadhaa. Malewa ilikuwa ya umbali wa kilomita 9.71, Kedong umbali wa zaidi ya kilomita 32, huku Loldia ikiwa na umbali wa kilomita 11.33. Tundo alitawala awamu ya mwaka huu kwa muda wa masaa 2 dakika 34 sekunde 8, huku Tajvir Rai akimaliza wa pili kwa muda wa masaa 2 dakika 46 sekunde 17. Carl Flash Tundo amesema kwamba ushindi huu umemweka katika nafasi nzuri kisaikolojia kushiriki katika mashindano ya dunia ya WRC.
It's amazing. It's feeling good to get the car back in one piece. Good to win always, obviously.
No, I'm really happy. 2 days of hard rallying and on the podium. Couldn't be more excited and happy. And thank you to my whole team.
Jas Mangat kutoka Uganda alimaliza watatu na kuonyesha ishara tosha kwamba ilivyobashiriwa kivumbi kilikuwa kati ya Wakenya na Waganda. Na baada ya mashindano ya kufana sana katika chuo cha mafunzo cha KWS, macho yote sasa yatakuwa katika mashindano ya dunia ya WRC mwezi Juni. Hassan Juma, KTN, katika chuo cha mafunzo cha KWS hapa mjini Naivasha.
Asante Hassan Juma kwa taarifa hiyo kutoka Naivasha. Ndivyo mambo yalivyokuwa, hali halisi umeipata. Wakenya tulitamba katika mashindano yale. Kwa sasa tunawasubiri waje hapa nyumbani, kwa sababu mcheza kwao hutuzwa. Mbali na hayo, katika anga za kandanda hivi sasa timu ya Kakamega Homeboyz iliyokuwa inashikilia nafasi ya 8 katika jedwali